Wa sahlan wa marhaba, mpenzi mtazamaji popote ulipo, na kukaribisha kwa moyo mkunjufu katika kipindi Kulichele Wanawake. Mimi nafahamika kama Rukia Muhammad. Wakale walisema kuwa kidole kimoja hakivunji chawa, na penye nia bila shaka pana njia. Leo hii katika Kulichele Wanawake tutaungana naye Hamza Ahmed maarufu Mama Hamza kutoka mtaa wa Kibra Karanja, atueleze kinaga ubaga kuhusu maisha yake. Kama unataka kuungana nasi, unaweza kuungana nasi katika mitandao ya kijamii ambayo Facebook ni AlhudaTV, Instagram Alhuda_TV na Twitter @alhudatv. Popote ulipo, ndo mkoko unaanza kualika maua. Naomba uungane nami kuanzia sasa hadi tamati. Karibu.
James, come. Which kind of fruits do they have? Baby James, come here.
Assalamu alaikum warahmatullah. Na Mama Hamza, shukran sana kwa kuungana nami. Naomba tu uanze kueleza watu pale nje Mama Hamza ni nani?
Mama Hamza Ahmed ni mzaliwa wa Kibra na tena the founder member of Mchanganyiko. Mchanganyiko unajua ilianzaje? Si tulikuwa wamama 29, tulikuwa tukifanya usafi. Kuna pali inaitwa Makina katikati ya Kibra. Tunafanya usafi mara mbili kwa wiki, every Tuesday. Tunatoka na ufagio yako nyumbani, unaenda kufanya usafi. Baadaye tukajulishwa kwa shirika moja inaitwa Ankan. Tukaenda kwao, wakakuja, wakatusaidia na wheelbarrow na ufagio ya kufanya usafi. Sasa baada ya kufanya usafi, tunaenda wapi? Hakuna pahali ambapo tunakutania. Sasa tukafikiria lazima tungekuwa na kapali kidogo hivi, tukimaliza kufanya usafi tukae tuzungumze. Hatukupata pahali. Tulienda kwa chief. Tumejaribu kumwambia chief atutafutie kama kuna pahali yoyote anaweza kutupatia, tuwe tukijenga, tujenge room yetu moja tu. Baada ya mkutano tunaweza kaa kule tuzungumze mambo yetu ya kina mama. Chief akasema Kibera hakuna nafasi. Hebu jaribu tembea tu, ukiona pahali kuja uniambie. Nimetembea, nimezunguka, sikuona pahali. Hapa ilikuwa dumping site. Ilikuwa kimwaga uchafu, hata watoto. Watu walikuwa wakileta watoto wanakuja kutupa hapa. Sasa siku moja asubuhi nikaamka tu nikafikiria, nikaenda kwa wazee. Area hii kuna elders. Nikaenda kwa wazee, nikazungumza na chairman wao, nikasema si tuko na kikundi yetu inaitwa Mchanganyiko. Na mchanganyiko yenyewe kwanza ni mchanganyiko ya wamama, kabila zote ziko ndani na dini zote ziko ndani. Ndio sababu tukaita Mchanganyiko. Nikamwambia tuko na kikundi yetu, tuko na 29 women. Hatuna pahali ya kukutania. Tukimaliza kufagia hatuna pahali. Tungeomba hiyo pahali ambayo dumping site mtupatie. Sasa mzee akasema hata yeye pia ako na kamati yake. Wacha aongee na kamati yake kwanza, alafu ataniita. Hata sijaambia wamama. Nikafika kwa wazee, tukakaa karibu mwezi moja, wakaniita wakasema sasa kuja na kamati yako. Tukaenda kwa wazee na kamati. Tukajijulisha kwa kamati. Wakatuuliza mko na account yote, tulikuwa na account kidogo, tunaweka kitu kidogo kidogo. Kwa sababu kila tukikutana hiyo Tuesday tunaleta 500. I mean 50 bob. 50 bob wakati ule 50 bob ilikuwa pesa nyingi. 50 bob. Sasa wakatuambia sasa tumekubali mjenge, lakini kwa condition. Mkijenga mjenge tu karu moja. Alafu baadaye tutaona kama itakuwa ikisaidia watu. Sasa sisi wamama 29 women tukaleta kila mtu mabati moja moja, moja moja. Tulijenga na mabati kwanza. Baada ya kujenga na mabati ilikuwa tukifika hapa si kubwa sana. Sasa tukaanza kukutania. Bahati nzuri baada ya kwa muda mrefu tena kama vile tulikutana na nyinyi tukokaja, kuna ambassador France Alikuja kutembelea, kuna studio hapa juu inaita Kibra something. Halafu wale naye wakasema kuna kina mama pia wanafanya kazi nzuri, wacha niwapeleke. Wakaleta huyu ambassador hapa. Ambassador akaona ile kazi tunafanya, lakini nyumba ni kidogo. Akatuuliza, mnataka tuwasaidie nini? Tukasema mnataka mtujengee, kwa sababu hii nyumba hiyo tumejenga ni kidogo sana, lakini haitusaidii kwa sababu kuna watu wanataka kuhaya kufanya mkutano haisaidii. Basi wao wakasema tunaenda kuishughulikia, alafu tutawaita tena. Alafu wakatuita kwa ofisi yao tukazungumza, wakasema sasa tutatengeneza material, alafu tutaleta fundi zetu ndio watakuja kutengeneza. Na kusema kweli, France na wametengeneza material zote na wakaleta wakajenga. Sasa walipojenga, wazee wakakasirika na sisi, wakasema ah, nyinyi mliomba tu karu moja, sasa tena vipi mmeenda kujenga kitu kubwa hivyo? Tukazungumza na wazee tukasema hii ni bahati ilikuja kwetu, au walikuja wakaona vile vitu tunafanya, lakini hatuna nafasi nzuri, ndio akasema atatujengea. Wakajenga. Alafu baadaye France na Prime Minister walikuja hapa wakafungua hapa mchanganyiko maalum. Baadaye tulipoendelea ndio baadaye ikatoka shule. Yeah.
Shule ilianza mwaka gani?
Shule nafikiri ni kama miaka 5 iliyopita. Yeah.
Kwa nini mulifikiria kuja na shule?
Tuna watoto wengi wa members zetu, wengine ni manyanya wako na watoto wajukuu, wengine wako si single mothers, wakaenda kwa shule zingine hawakubaliki. Sasa tukasema ya women, wacha tuitane hawa mama tuone vile tutasaidia watoto. Wengine wanalipa, wengine hawalipi, mpaka tukafika saa hizi. Sasa hapa pia vile tumeongea pale, pia tunajaribu kuleta wamama pamoja. Tunakutana mara moja kwa mwezi, kama vile uliona, wanatoa 207, wanatoa merry go round, wanakuja na sabuni, kuja na sukari. Kila mama akitoka hapa atatoka na kitu moja. Na baadaye tena tunawapatia loan. Zile pesa tunapatia loan ya kuanza biashara. Tunasema hatutaki wamama wawe kila siku wa kuombaomba. At least huyu mama naye amsaidie mzee kwa nyumba. Hiyo inaleta peace kwa nyumba. Lakini mama akikaa saa yote yote akiombaomba, hiyo haileti amani. At the end of the day, at least mama hata akiweka makaa, akiweka nyanya, akiweka kitunguu, akiweka mboga, at the end of the day atapata kitu. Ndio sababu tumeanza mchanganyiko na tumeona kama tumeendelea. Na sasa tumeona mchanganyiko kama inaendelea kuwa ndogo, sasa inapanuka. Tunajaribu kutafuta outside Nairobi. Outside Nairobi kwa sababu Nairobi hakuna nafasi. Outside Nairobi. Tukipata nafasi nzuri tunaweza kujenga, tunahamisha kama secondary school inaweza kwenda the other side.
Wewe kama Mama Hamza, siku yako huwa inaanza saa ngapi?
Sina time, naanza 6. Mi kama Muislamu nikiswali swala subuhi, mambo imeanza hapo. Na sio kikundi peke yake, niko na vikundi nyingi sana. Niko na ingine inaitwa Vision Sisters, Working Sisters. Niko na tunafanya radicalization. Hiyo mambo imetoka saa hizi. Tunajaribu kuongea na kina mama, especially kina mama. Wale watoto ambao wanachukuliwa kwenda kwa hiyo mambo ya Al-Shabaab ni vijana wetu. Lazima sisi wamama tuone, tumefundishwa, tunaambia tuone vile kijana ana act kwa nyumba, mabadiliko. Unaona kijana manake ishatendeka hapa kwetu. Wale watu wakikuja wanaita vijana, vijana wanapenda kukaa pale pamoja afanye kitu. Sasa ataita mmoja, ataongea na yeye, atasema ni nyinyi kila siku mnaona mnakaa hapa mnafanya nini? Hatuna kitu ya kufanya, hatuna kazi. Asema twende. Ataenda nayo kijana one week, kijana akirudi amebadilika, hata simu kubwa amenunuliwa, mavazi yake imebadilika. Sasa wale wenzake nao wanashangaa, kwani ulikuwa wapi? Si utupeleke hata na sisi. Hizo vitu wanaenda moja moja. Sasa ndio tunataka kuwarudisha mama, tunaambia wamama, angalie movement ya kijana wako kwa nyumba. Movement yake, ujue marafiki zake ni kina nani. Maanake wengi wanatoka hapa kwa sisi.
Wewe kama Mama Hamza, mchanganyiko imekusaidia vipi?
Mchanganyiko ilikuwa kikundi yangu ya kwanza. Nimeshukuru mchanganyiko imenielimisha.
Ilianza mwaka gani?
1999, lakini hapa tulijenga the year 2000. Mchanganyiko imenitoa mbali. Mimi nilisafiri nilienda Vancouver 2006. Sikujua hata kupanda ndege, nilikuwa nimeogopa. Nilialikwa kwa Urban World Forum for the first time nikutoka nje. Nimeenda Vancouver nikakaa 10 days. Nikarudi 2009 nikaenda Ethiopia. Kwa wamama nini? Kwa amani.
Tumeenda kujifundisha Waethiopia wakiwa na shida wanatatuaje. Hata juzi tumealikwa, mimi nimeshajulikana. Hata saa ingine mtu akiniita mimi naogopa. Mimi nasema ndio siku hizi ni watu ambao hata watoto naambia wewe utakuja kupelekwa pahali pengine. Unasikia mtu wewe ndio Mama Hamza, nimepatiwa namba yako na mtu fulani. Akasema usiende mbali, unaweza kuja kutekwa hapa. Tulienda kwa National Bank on Saturday kwa sababu ya kina mama. Wameanzisha bank ambayo watakuwa wakipeana loan bila interest kwa juu ya kina mama, purposely kwa women. Waende wachukue loan ya business, wafungue business, kila mama akuwe busy kufanya business. Ndio nilikuwa nikiambia hao. Yeah.
Aya, bila shaka kila kazi iko na changamoto zake. Labda utueleze changamoto ambazo unazozipitia ni gani wewe kama kiongozi wa wamama, kwa sababu uko na wamama hawa kila wakati na wanawake hawa kila wakati. Je, changamoto mnazozipitia ni gani na gani?
Kwanza kwa attend mkutano wanakuja very late. Na mtu atakuja hana pesa ya kulipa loan. Na akiulizwa, oh, anaona kama kuna mtu amemwekea fitina. Hapana. Wanaitwa moja moja. Fulani kuja kwa meza, uko na loan pesa fulani, umeleta ngapi? Haleta. Wana deduct. Na kuna interest kidogo tunachukua. Sawa. Sasa nao kama vile changamoto, wengi hawakuji, wanangoja waletewe. Kama hivi sasa hakuna mgeni. Hata mimi nilikuwa nikiwauliza, how are you going to own mchanganyiko? Uta own mchanganyiko nini? Hakuna. Hata we member, si lazima ulete mzungu ati ndio dona. Hata Mwafrika, hata wazee wetu wa Kibera, unaweza kuleta moja siku moja akuja atutembelee aone tunafanya nini. Hakuna. Na changamoto ingine, wanataka kujua pesa imeingia ngapi na hawakuji. Kama vile wamekuja leo, mpaka next month watakuja. Tumenunua nyumba kule chini huko kwa slums, mchanganyiko.
Kama watu wa mchanganyiko.
Sasa hiyo nyumba inataka ifuatiliwe, wapangaji wanataka waangaliwe, hakuna mtu anaenda huko. Na kamati imechaguliwa, kuna kamati ya kuangalia mambo ya nyumba, kuna kamati ya kufanya usafi, kuna kamati unaona hizi curtain zote, kuna kamati ambayo wanakuja kufanya usafi once a month. Watu wapiti. Lakini kitu wanataka kujua pesa ngapi imeingia, wanataka kujua changamoto ambayo niko nayo. Mara nyingi mimi wachukua kama kuna seminar kama nini nawapeleka. After that seminar hata ukija ukimuuliza mtu ulisoma nini, hakuna mtu atakujibu. Wakienda kule mtu ananyamaza mpaka saa ile atatoka. Na wakienda kule wanapenda kukaa wote pamoja, kama vile wametoka mchanganyiko wote wamekaa pamoja. Na kila siku mimi nawaambia ukienda pale kama hii, take advantage. Kaa na wale watu wajui. Learn from them. Wametoka wapi na wamefanya wapi? Wanafanya nini? Ukitoka huko utabadilika. Lakini hawa wote wanakaa pamoja vile umeona wote. Wakitoka huko ukiuliza ulisoma nini hajui. That is my challenges. I have big challenge. Na wazee, mimi nilikuwa nimeamua nasema nataka kuresign. Wazee wakasema wewe ndio ulikuja ukaomba mchanganyiko. Ndio nauliza kama kitu mbaya yote imekuja, hakuna mtu anajulikana ni mimi. Mimi natafutwa. Something happened here, mimi ndio natafutwa. Hakuna mtu anawajua. Sasa wazee wameniambia tena to make it worse, kwa nini tumepatiwa mchanganyiko? Mimi tuko na nyumba hapa. Unajua? Na tunalipa rent. Kitu ya kwanza si karibu wa mama 5 6 tunaishi hapa. Ndio sababu tumepatiwa kitu ya kwanza kupatiwa kwa sababu we are one. Tunalipa rent. Halafu wale wengine wakaingia. Sasa wakaniambia wenyewe wazee wakaniambia sasa wewe ndio ulikuja hapa kutuomba. Sasa unataka kutuambia nini? Hatujui mtu mwingine. Challenge ziko. Na mimi kila siku nasema hata kwa watoto wangu, habari ya kuombaomba. Na uko na akili yako, uko na nguvu yako, kwa nini huwezi kufanya? Hata mimi waambie wamama wengine kwa mkutano, hata si nawaambia hata wanacheka. Nikasema kwa mfano kuna Eid, kuna Christmas, at the end of the day hata wewe siku moja pia hebu mnunulie huyu mzee wa hii boma zawadi. Mnunulie hata socks nzuri hivi, urafu nzuri ni zawadi. Mnunulie hata tai. Lakini wewe kila siku ndio unapatiwa. Wewe kila siku ndio unapatiwa. Tafadhali tubadilishe. Tubadilishe jamani.
Mama Hamza, na wewe unaepuka vipi changamoto hizi zako?
Mimi kwa sababu naepuka, napata advice kutoka kwa wazee. Kama hawa wananiambia, Mama Hamza, utaona mengi.
Kuna siku utaambiwa wewe umefanya nzuri, hakuna. Mwenyezi Mungu atakulipa. Mwenyezi Mungu atakulipa. Haya yote umefanya, Mwenyezi Mungu atakulipa. Ukingoja ati hao mama watakwambia ati wewe ni mzuri, utangoja sana. Hakuna. Hapa ilikuwa hakuna nyumba kama hii. Hakuna. Watu walikuwa kimwaga uchafu hapa. Lakini hakuna mtu anaweza kusema alhamdulillah tumeshukuru. Kuna wachache ambao wanakuja wakifanya mkutano wao wanasema, lakini hao hakuna.
Naomba utueleze jinsi unavyokuwa na familia yako pale nyumbani. Hata kama wewe uko na shughuli nyingi pale nje, lazima jioni urudi pale nyumbani. Je, huwa unatumia wakati wako vipi na familia yako pale nyumbani?
Mimi because I was brought up by grandmother, mi napenda wajukuu wangu kwa sababu nililelewa na nyanyangu. Nyanyangu ndiye alinilea. Sasa hata leo asubuhi kabla nilienda shule ya mjukuu wangu mmoja msichana ako 8. Jana walikuwa na birthday ya brother yake mdogo. Sasa mama yake hakumpigia mwalimu kumwambia, unajua mtoto standard 8 very sensitive saizi, hawakubaliki kutoka. Sasa mwalimu akanipigia, na nilikuwa kwa ile mkutano, akanipigia sema, mbona Habiba hajakuja shule? Nikasema si Habiba, mama yake alikuwa anasema atapiga simu ili amwombee Habiba ruhusa ya kuja kwa. Leo asubuhi kitu ya kwanza nimeenda shule. Saa 1:30 niko shule. Nikaingia kwa class teacher. Nikamwambia pole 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 class teacher. Akasema nimejaribu ati wametuma mtu kwenda kusema mambo ya Habiba, naona uongo. Ati wameenda kusema ati Habiba sijui amefiliwa sijui. Nikasema hii ni mambo gani? Nikamwambia ukweli wa mambo, Habiba alikuwa na birthday. Na mama yake aliniambia atakupigia simu. Aki class teacher akafurahi akasema mimi ndo nadili na hii mambo. Mama yake hata hajui chochote.
Sasa wewe unakaa vipi na familia yako? Je, uko na off days ndo at least wao pia wakuwe na wewe karibu?
Off day yao Saturday wanaenda madrasa. Hata madrasa mimi ndio nimewapeleka. Wasipokwenda madrasa, ustadhi anakuja kwangu. Sasa kama Habiba hana nafasi Saturday, Sunday ndio anakuja madrasa. Hiyo Sunday ndio tunakutana.
Na watoto wako?
Watoto wangu, niko na watoto wangapi? Watatu. Msichana moja na kijana na msichana. Kijana sijui ni bahati mbaya ama nini, alipotea. 203. 203. Hii ni miaka ngapi? Na alikuwa ameoa na amezaa watoto. Niko na wajukuu. Hata mmoja nishamuoza.
Sasa uko na wajukuu wangapi?
Niko na wajukuu huko wako watatu, 4, 5, niko na 8.
Mi ni mtoto wa Mama Hamza, mi ni second born wake.
Na Mama Hamza, umejifunza nini wewe kama mtoto wake?
Mama Hamza ni mama wa bidii, ni mama mwenye anajua kutafuta, ni mama mcheshi, ni mtu wa watu. Huwa anasema yeye ni mtetezi wa wanyonge.
Na labda utueleze, huwa mko na wakati, kwa sababu yeye ni mama wa shughuli, mko na wakati huwa mna spend vipi time yenu?
Of course kuna nafasi weekend, hata jioni, anaweza kuwa anatoka asubuhi, anarudi jioni amechoka. Kama kuna jambo ambalo tunamhitaji kutatua, tunamwendea, tunamwambia kuna hivi na vile, then tunaangalia nafasi ya kukaa chini na kuzungumza.
Tulikuja sasa kwa kikundi yetu tukamweka kama coordinator. Na chenye kilitufurahisha, akienda akikutana na vitu kama sasa, kama vile amekutana na nyinyi, lazima atuletee tujue nyinyi ni kina nani na ni usaidizi gani tunaweza pata kwenu ama ni masomo gani. Hata akienda akutane na watu wanapeana loni, anatuletea watu. Tukiwa ni watu wamekataa, kama shauri tuko na pesa tunakondeshanga nje. Huyu mtu kama hajalipa hiyo pesa, Mama Hamza ako na uwezo wa kumpeleka mpaka kwa chief ama kwa DO na hiyo pesa zinatoka. Kwa hiyo ametuweka power, tuwe power kwake. Na tunafurahianga shauri akiwa mbele, tunajua kama ni kitu haitaenda vibaya.
Kwa majina naitwa Mariam Hassan.
Mimi ni mwanakikundi wa Mchanganyiko na nilianza kama bado niko mdogo sana mpaka saa hizi nimefika umri wa mtu mzima, na nimeshukuru sana kwa Mchanganyiko kwa mambo yote ambayo wametuonyeshea. Mimi secretary msaidizi. Secretary kama hayuko, mimi ndio nachukua nafasi yake kuandika merry go round na kuandika sabuni na sukari ambayo tuna collect hapa. Yaani Mchanganyiko imenisaidia kwa sababu hapo mbeleni nilikuwa hata siwezi kuongea mbele ya watu. Lakini saa hizi naona hata nikienda kwenye mkutano ama kwenye watu wengi naweza kuongea, na Mchanganyiko imenifikisha mbali sana, kila kona nimefika kwa sababu ya Mchanganyiko. Kwa hivyo nimesikia vizuri sana. Mama Hamza nimemshukuru tu vile huyu mwenzangu amesema ametuonyeshea mengi, ni kweli amefanya mengi.
Well, I came to starve the land in 20, actually it was a plan. Before I came here, I used to conduct tuition here in the evening, helping the children from slums. And the school I was actually from a rescue center. And in the rescue center, sometimes we were given strict times. You arrive at 8 and you leave at 4. So you find that some of the children didn't have enough time to do the assignment. And we had issues with them concerning doing the assignment and personal studies at home because of the setup of the slum. So I took it upon myself to organize them evening preps. So I used to come here with the children around 20, 30, 40. The number kept on increasing. They could do the assignment here until 7:30, then they leave for home. So it is something that I used to do. Initially, I noticed that this school has been operating from class 1, baby class to class 3, but they had the facilities. So I approached the management and I talked to them. Though they didn't buy the idea immediately, I persisted. When I talked to them, and we sat down and I brought sense to them. So we agreed to admit across from class 4 to class 8. And I also took it upon myself with the other teachers I brought on board to mobilize, to sensitize them about the school. And when we move in, we will move in a population of 100. Mama Hamza, I've known her for quite some time. Personally, before actually I sat down with her and get to know who she is, I had known her based on what she's doing in the community, especially in this locality, this area. Yeah, I've been seeing her participating a lot of activities, taking part in a number of activities, and she's one of the champion women we have around, and probably whose effort has never been noticed or probably not appreciated as what should be. At her age right now, she does more than a woman at her age can do. And if you only could think of this line, that the age she has attained in life, but she's still this aggressive. She has taught me a lot. It's a challenge to a young generation like us that life probably is not a bed on roses. Sometimes you have to go up and down, but sometimes you go out of your way, and sacrifice and patience is the key. She's very, very, actually, what I know is that she supports even some other children, not only here, but in other schools that she's supporting. And there's a time I sat down with her and I wanted to know how is she living her life, and I wanted to know how her life has been. She gave me a very interesting story about her life, how she was brought up and the achievement she has made for the people, for herself, was very, very inspiring. And here in school, there's a number of children that she's supporting by her own means, not from any other source, which is very encouraging. You know, at that age, most of the her age mate will always be begging around and asking for help. Mama Hamza is not the one.
In fact, you'll rather run for her for assistance rather than her coming to you. Personally, I've also been a beneficiary of her effort. I'm currently doing my bachelor degree at Mount Kenya University. Sometimes I run out of money, and like I can remember last year in my second semester, I could not be able to raise enough money to sit for the exam. I just explained to her. She actually helped me out to do that exam. Then I looked at, it was like, it was a dream to me. It was a dream to me because I didn't expect that. So she's somebody who is not very self-centered. What I know with her, she has a very generous, so to speak. She really focuses on positive things. If you're doing something that is very positive, and Mama Hamza will support you. If she will not support you, she'll always give you positive advice that can help you. Yeah.
Yeah, so what's your advice to women out there?
What I would tell women is this. Sometimes it's good to associate with people and learn what they're doing. Most of the women in the society are like basically, even if they are working, but they rely on what the husband brings at home. And probably it is like they can't stand on their own. I would advise them to learn from women like Mama Hamza. She has stood on her feet tall, and if you look at this organization itself, she's the real founder of this organization. And just look at the number of women who are benefiting from this. The other time she was giving me a story that when she managed to help the women acquire Uwezo Fund and a number of grants from various quarters. If she would be self-centered, even if she brought that to the table, she would ask a bigger percentage, but she doesn't. What she is looking at, if somebody can get something to start with and move on in life, that is her pride. And that's what I know with Mama Hamza.
Ningependa kuambia kina mama pale nje waweze kuiga mfano wake. Katika ile umri wake anaweza kujikakamua kufanya zaidi ya vitu nyingi kuliko hata vijana wa sasa kwa ile umri wake. Kwa hivyo waige mfano wake, waweze kutoa mfano bora kwa wale ambao wanakuwa sasa.
Wanawake wenye wako nje wawache kuketi nje, wakuje kwa kikundi, wakae pamoja, kwa sababu ukiwa kwa kikundi unajua mambo mengi sana ambao ukikaa kwa nyumba huwezi kujua. Nitawaambia wajikusanye wakuwe kwa kikundi.
Wanawake wale wako nje hawako kwa vikundi, naweza kuwaomba wanawake saa hii ndio wako na power za nyumba, na mtoto hata akitoka shule afukuzwe, anakuja tu kukuambia mamu, teacher amesema. Kwa hivyo ni vizuri sana washikane vikundi, wakuje wakuwe na hizo merry-go round, wakishikana kikundi na wakuwe na certificate ile wanaweza enda hata kama ni kwa DO waombe hii pesa ya women fund ama waombe hii ingine. Shauri hata ukiwa mko na group unaweza enda hata mpate CDF, inategemea mkoaji. Shauri hata mkikaa na udako kwa kijiji hakuna kitu mnasaidiana nacho, na watakuja wajue business, hata kama unaanza ya sukuma, hata kama unaanza ya nini, mtaenda mbele na mtajua kulea hata watoto. Shauri mnalete akili yote pamoja.
Ukimalizia malizia, labda Mama Hamza, wasia wako kwa kina mama na nasaha yako kwa kina mama pale nje ni gani?
Na saa yangu wamama wao wakichunguza movement ya watoto, kila mama ajue mtoto wake anafanya nini. Kama vile niliambiwa skuli jana, mtu anaweza kuja achukue mtoto na apotee na mtoto. Kama hii mambo ya radicalization, huwezi kujua mtoto wako anatembea na nani. Nataka wamama waangalie movement ya watoto wao na marafiki za watoto zao wajue, hata wao wakuwe marafiki, wazazi wakuwe marafiki na watoto wakuwe marafiki. Hata mtoto akikwambia mimi natoka niende kwa kina fulani, utajua, utacommunicate amefika. Lakini wazazi hawajui marafiki za watoto wao, na mtoto anaenda vile anataka, anarudi masaa ile anataka. Tafadhali naomba wazazi special kama sisi wamama tumeachiwa mzigo na kina baba.
Mtoto akifanya vizuri kwa shule amechukua akili ya baba, akifanya vibaya amechukua ujinga wa mama. Unaona? Na most of the time wamama ndio kuna mzigo. Hata nilisema wazazi wanaume at least mara tatu kwa wiki mkule chakula cha jioni na watoto wako, mkiangalia ni saa 3. Baba, maana most of the time kila kitu ni mama, kila kitu na mama. Baba hataki kujua watoto wameendaje shule, umepatia homework, hapana, lazima achunguze aone. Umepatiwa homework ni nini, wacha nione. Lazima kila siku watoto wanakuja homework kama hawajui, lazima wana homework unafanya.
Na kuambia wamama kuhusu mambo ya kazi, kutokata tamaa pale nje.
Mimi nasema usikate tamaa. Unajua Mwenyezi Mungu anakupima. Labda saa ile anataka kukupatia ndio umekata tamaa. Na hakuna kitu inakuja bure. Lazima ujitolee. Ujitolee. Na kitu ambacho umejitolea utaon. Sio kukuja hivi. Kama hii sasa nimeon kwa sababu nimetoa jasho yangu. Nimezungumzia juu ya hapa. Nasikia uchungu. Kitu kitokea hapa nasikia uchungu, lakini yule mtu alikuja tu kama wengine tulianza na wao wakaenda. Saa ile imejengwa anasema hata mimi nimebeba mchanganyiko. Hajui ile kitu tulipitia haikuwa rahisi. Rahisi. Kila kitu lazima ujitolee. Usingoje kuletewa. Kitu ya kuletewa haisaidii. Kina mama wajitokeze, kina mama wajitokeze. Mama pia akana akili ya kufanya kitu. Wasaidiane na mzee, wasaidiane zile vitu rahisi rahisi atanunua. Zile vitu vingine pia itafanya mzee naye ajisikie kweli, lakini kila kitu akiwa anangoja si vizuri. We ni binadamu pia, kuna fikira yako. Tusaidiane ili nyumba tupate kujenga. Mimi ni Mama Hamza na mimi natizama wanawake kule nje na KULICHELE WANAWAKE.
Kama alivyosema Mama Hamza na wahenga wapo zamani ni kuwa umoja ni nguvu na utangamano huleta udhaifu. Popote ulipo, ni matumaini yangu kuwa mpenzi mtazamaji umenufaika, umefaidika na umeelimika kupitia Mama Hamza na stori yake ambayo ametuelezea na pia wanawake ambao wameungana nasi hapo awali. Tumefikia tamati ya kipindi KULICHELE WANAWAKE. Mimi nimekuwa wako Rukia Muhammad. Usisahau kuwa hashtag marufuku kukata tamaa, kwa sababu katika haya maisha lazima mtu kung'ang'ana na uwe na bidii ya mchwa ufikie malengo yako.